Haina shida. Nikamwambia ila nisije tena kwa sababu nikamwambia hii bodaboda ndio uko nayo, ndio naitegemea, ndio inayonilisha, ndio kila kitu, yani ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kweli mimi nilikuwa nimeweka begi langu ndani, nikaingia ndani, nikafungua begi. Baada ya kufungua begi nikahesabu ile hela, na yeye akakaa pale pale kitandani akahesabu hela. Ikafika 2,700,000. Kwenye usajili anatumia jina la kike, kwenye jina lake ambalo tulikuwa tunalijua sisi ni Ali. Ali, popote pale ulipo, mimi kijana mwenzio natafuta maisha. Mimi ni kijana mwenzio natafuta maisha kama unavyotafuta wewe. Akaniambia sasa wewe utatoa hapo 2,700,000. Naumia sana. Naumia. Brother, maisha yangu ni ya taabu sana. Ni ya taabu sana. Na alichokuja kunifanyia ni kitu ambacho sikutegemea.
Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni mkoani Arusha ambapo mapema hii leo tumekutana na kijana Oswald Kimario mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni mzaliwa wa Moshi mkoani Kilimanjaro, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam, ambapo Dar es Salaam alikuwa akijishughulisha na shughuli ya usafirishaji kutumia bodaboda katika kijiwe cha Africana pale Dar es Salaam. Bwana Kimario anatueleza kwamba alifika hapa jijini Arusha Jumanne ya tarehe 17 na alifika hapa baada ya makubaliano ya muda mrefu ambapo alikuwa akiwasiliana kwa njia ya simu na rafiki yake wa siku nyingi wa muda mrefu ambaye anamtambulisha kama Bwana Ali, na walikubaliana kwamba akija huku Arusha wataweza basi kuanza kujishughulisha na biashara ya viatu, maana watakwenda kuchukua viatu kule Nairobi, Kenya na kuvileta hapa mkoani Arusha kwa ajili ya biashara. Anatueleza kwamba kutokana na ushawishi aliopata kutoka kwa rafiki yake wa karibu na jinsi alivyomwamini, basi akashawishika hata kuuza pikipiki ambaye alikuwa akitumia, akaiuza na vitu baadhi vya ndani akaviuza ili kufikisha fedha ambayo rafiki yake alimwambia kiasi cha shilingi 2,700,000 ambaye alifika nayo hapa mkoani Arusha. Na baada ya makubaliano anaeleza kwamba rafiki yake alimwambia ampe fedha hizo hizi ili aweze kutanguliza kule kwa ajili ya maandalizi ya mzigo na baadaye waende kwa chukue mzigo ulete hapa mkoani Arusha. Na anaeleza kwamba alimpatia kiasi cha shilingi 2,700,000 huku mfukoni akisalia na shilingi 200,000 pekee. Lakini baada ya hapo amekuwa akimpigia simu rafiki yake huyo siku nyingi, lakini amekuwa hapatikani, na ndipo alipoamua kuchukua hatua ya kuja kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari, kikubwa zaidi akiomba msaada kwa Watanzania mwenye chochote kitu basi aweze kumsaidia, lakini pia akieleza hata kama kuna Mtanzania yoyote mwenye kazi basi aweze kumpatia ili kidogo kidogo aweze kukusanya kwa ajili ya kurudi kwenye biashara yake ya bodaboda. Lakini pia akimuomba rafiki yake aliyomtaja kwa jina la Bwana Ali kama ataona video hii basi aweze kumrudishia fedha yake, kwa sababu ndo alikuwa anaitegemea kwa kiasi kubwa, na sasa hivi mfukoni amebakiwa na shilingi 175,000 pekee, huku akiwa hajui pa kwenda na Arusha ni mgeni, akitueleza ndo mara yake ya kwanza kabisa kufika hapa jijini Arusha, na kule Dar es Salaam kila kitu aliuza na hana pia makazi ya kuishi endapo kama atarudi Dar es Salaam. Zaidi hapa akizungumza kwa hisia huku akilia, na wanasema kwamba ukimwona mwanaume basi amemwaga machozi ujue kuna jambo.
Salama kabisa kaka. Mimi naitwa Emmanuel Kimario. Ni mkazi wa Dar es Salaam. Nilikuja Arusha juzi. Kuna rafiki yangu kwa nawasiliana naye muda mrefu sana ambaye nilikuwa naishi naye Dar es Salaam. Nimekaa naye almost kama miaka 6. Tulikuwa tunafanya kazi hizo hizo za usafirishaji. Lakini akahamia Arusha kwa muda wa kama miaka 3 anafanya biashara zake Arusha. Tukawa tunawasiliana. Kana namwambia ndugu yangu, huku mambo ni magumu, vipi huko? Akaniambia huku mimi napambana na biashara za viatu vya mtumba. Kwa hiyo kama unaweza kuja utafute mtaji uje tupambane huku, ni sawa. Nikamwambia viatu unachukulia Dar es Salaam au unachukulia wapi? Akaniambia viatu nachukulia Nairobi, ila na ofisi ya Arusha. Nikamwambia si ngoja nitafute mtaji, nikipata nitakwambia nitakuja. Kweli nikapambana, nilikuwa na kama 600,000 yangu nimeimeki iko pembeni. Kuna siku nikawasiliana naye na hisi ilikuwa mwezi huu wa kwanza. Nikamwambia ndugu yangu ndo napambana, ila ikishindikana hata hii kama kweli hicho unachoniambia kipo serious, hii bodaboda naweza nikaisukuma ili nitimize lengo la kupata mtaji wa milioni 3 nije. Akaniambia sawa, haina shida.
Nikamwambia ila nisije tena kwa sababu nikamwambia hii bodaboda ndio nayo, ndio naitegemea, ndio inayonilisha, ndio kila kitu, yani ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nisije nikauza pikipiki yangu afu nikaja huko alafu ukakuta hamna kitu. Akaniambia hamna, akanithibitishia kabisa hamna. Wewe ndugu yangu umenisaidia sana nikiwa hapo da, wewe njoo mimi nitakupokea. Kweli nikapambana nikauza ile pikipiki ipo juzi niliuza, ilikuwa tarehe ngapi sikumbuki vizuri, lakini wiki hii nikaiuza, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikaiuza ile pikipiki. Nilipouza pikipiki nikachanganya na ile hela yangu nikapata milioni 3 kamili. Nikapanda nayo Arusha sasa. Fika hapa Arusha nikampigia simu, nishafika nipo hapa stendi. Akaniambia basi nakuja kukupokea. Nikamwambia sawa. Ndugu yangu akaja mpaka pale akanipokea, akaniambia ila umefika salama. Pale nyumbani ninapoishi naishi na mke. Umeona? Kwa hiyo ngoja nikupeleke sehemu ukapumzike siku mbili ili tujiandae na safari, tuende Nairobi tukapointi nini? Viatu. Umeona? Nikamwambia sawa, haina shida. Akanipeleka pale akanilipia siku mbili pale guest. Baada ya kunilipia siku mbili akaniambia kesho asubuhi nitakufuata, tufuatilie temporary ile ya kwenda kugonga temporary ya kwa ajili ya kuvukia mpakani kwenda Nairobi. Nikamwambia sawa. Ndugu yangu akatoka, haikuchukua kama dakika, nahisi kama dakika 40 haikupita, akarudi. Alivyorudi akaniambia, ndugu yangu, kuna kitu cha muhimu sijakuambia. Nikamwambia ni kitu gani ambacho hujaniambia tena ndugu yangu? Akaniambia unajua kule Nairobi sisi kabla hatujaagiza mzigo huwa tunatuma hela kabla. Umeona? Tunatuma hela kabla, kule wanatutafutia mzigo, wakishatutafutia mzigo tukienda tunaukagua, tukishaukagua tukiona ni sahihi tunauchukua, hatuchukui muda tunageuka. Nikamwambia sasa nianze na shilingi ngapi? Akaniambia kwani una shilingi ngapi? Nikamwambia nimebaki na 2,900,000, ila siwezi kuitoa yote sababu nikiitoa yote nitabakije? Akaniambia sasa wewe utatoa hapo 2,700,000 ili mimi niwatumie kule. Nikamwambia kwanza nikaingiwa na kama hofu. Nikaingiwa na hofu. Kwani huyu mtu ananiambia nimpe hela kabla sijaona hata ofisi yake au nini au anapoishi, na ushakubaliana kesho aje nichukue akanionyeshe vyote hivyo. Akaniambia, tulikuwa tunazozana pale, akaniambia ndugu yangu nikitaka kukufanyia ubaya, ningefanyia ubaya tu nilikuwa naishi nayo kule Dar. Singeweza nikuite Arusha afu nje nikufanyie ubaya Arusha. Umeshaona? Tukaongea pale, roho ikaniingia kwamba huyu mtu ni rafiki wa miaka mingi, hawezi nitendea ubaya. Lakini sikujua kwenye nafsi yake alikuwa anawaza kitu gani. Kweli mimi nilikuwa nimeweka begi langu ndani, nikaingia ndani, nikafungua begi. Baada ya kufungua begi nikahesabu ile hela, na yeye akakaa pale pale kitandani akahesabu hela. Ikafika 2,700,000. Nikamwambia ndugu yangu, unachoenda kukifanya kama ni sahihi, usije ukanifanyia ubaya aina yoyote ndugu yangu. Mimi ni mgeni hii Arusha. Usije ukanifanyia ubaya yote. Hichi ninachokitoa ndo kitu ninachokitegemea mimi kwenye maisha yangu. Na hali yangu ya maisha wewe mwenyewe unaijua. Umeshaona? Nikamwambia na hali yangu ya maisha unaijua, nimekaa na wewe muda mrefu, unajua familia yetu, unajua mazingira ya familia yangu, nishakueleza kila kitu. Sina ndugu ninayemtegemea, sina baba ninayemtegemea, sina mama ninayemtegemea. Naomba usije ukanifanyia ubaya aina yoyote. Akaniambia ndugu yangu, akaa kama kwanza anataka kususa. Umeona? Ai, nikaona kama anataka kususa tena. Nitakuwa nimekuja kufanya Arusha kitu gani? Nikamwambia chukua hiyo hela. Si umehakikisha 2,700,000? Akaniambia eh. Nikamwambia haya ndugu yangu. Kwa hiyo kesho unakuja kunichukua saa ngapi? Akaniambia ngoja kwanza nikawatumie hii hela, afu narudi tuje tuongee habari ya kesho. Akatoka nje na ile hela. Alipotoka nje almost kama dakika 5, nikaa bado na nini na kama hofu. Nikatoka nje nikawa namchungulia, sijamuona. Nikasema labda atakuja. Nikakaa tena kama dakika 5 nyingine. Nikampigia simu. Kumpigia simu, simu haipatikaniki. Piga simu, simu haipatikaniki. Tuma meseji, meseji haijibiwi. Nikaomba msaada pale guest.
Nikafuata, kuna kama ni sijui ni mlinzi yule, nikamfuata. Nikamwambia kaka, naomba unijaribishie hii namba kuipiga. Huenda kwako ikaita, kuna rafiki yangu kaniita Arusha, lakini nahisi kanifanyia kitu sicho. Akaniambia hebu hiyo namba. Akahitaji, nikahitaji ile namba, akapiga. Kupiga namba haipatikaniki. Tukatafuta tena namba ya dada mwingine pale, akapiga, namba haipatikaniki. Nikasema labda hebu ngoja nivumilie, atakuja. Nikarudi chumbani. Rudi chumbani nimekaa, usiku nikalala. Kaamkia jana. Jana sasa yule katika stori zangu mimi na yeye akashaniambiaga mimi nafanya biashara sehemu moja inaitwa Crocon. Nikawa natumia jina lake lile nilikuwa nafahamu jina la Ali. Umeona? Ali Mrangi. Nikazunguka nikatembea kwenye viatu viatu, namuulizia namuulizia, lakini sijafanikiwa. Kila mtu unayemfuata anakuambia mtu hatumjui, huyo mtu hatumjui, huyo mtu hatumjui. Kiukweli nilirudi pale guest, nilitaka kuchukua maamuzi mazito sana. Nilijifungia chumbani, nikawaza vitu vingi, nikawaza maisha yangu, nikawaza naelekea wapi, naanzia wapi, naelekea nitafanya kitu gani niweze kusimama tena. Nilichokuwa nakitegemea kimeshapotea. Nitapata msaada wapi? Nitapata kazi wapi? Hata nikimuelezea mtu atanielewa kitu gani? Kiukweli nilijifungia chumbani, nilifikia maamuzi ya kusema hata nijiue tu basi. Nikataka kwenda kaunta niandike jina, niandike na namba baadhi ya ndugu zangu, niingie chumbani nichukue maamuzi ya kujiua tu. Lakini kilichonitokea ndugu yangu ndo kama hicho, ndo mpaka sasa hivi nahangaika. Nikaja hivyo bodaboda ambao ananitembeza kunipeleka sehemu tofauti tofauti, kunieleza kwamba hapa bado ndo panaitwa Clocon. Akaniambia sasa hapa naenda polisi. Nikaenda, nimefika pale mlangoni, nikapewa ushauri, nikaambiwa hii kesi yako kwanza ilivyokaa kiukweli kwa hapa yani haina vielelezo yani vilivyoenea. Nikatoka nje pale, nilivyotoka nje nikakaa pale, kuna dada mmoja akanishauri akaniambia, hebu nenda kwenye vyombo vya habari ukamtangaze, huenda ukapata msaada. Lakini ndugu yangu mimi mpaka sasa hivi hapa nilipo, imani ya kumpata sina.
Maanake kumbe jina ambalo ulikuwa unalitumia kawaida na kwenye usajili ni majina mawili.
Majina mawili tofauti. Kwenye usajili anatumia jina la kike, kwenye jina lake ambalo tulikuwa tunalijua sisi ni Hali, ila kwenye usajili anatumia jina la kike la mwanamke. Kwa hiyo sasa mimi nilichokigundua mpaka sasa hivi, nilichokigundua nahisi yani kwa ujumla mimi hapa nilipo kama nimetapeliwa. Yani rafiki yangu kanitapeli, na ni rafiki yangu wa miaka mingi, na imani ya kumpata imeshapotea kabisa, sina imani hiyo tena. Hapa nilipo sijui naelekea wapi, sijui naanzia wapi. Nimekuja kwenye vyombo vya habari kuja kuomba tu msaada kwa Watanzania. Kwa atakayeweza kunisaidia chochote anisaidie tu niweze kupata hata pikipiki tu, nirudi tu kwenye maisha yangu ya zamani. Ndio hivyo mwandishi wa habari.
So nikurudishe da kidogo Bwana Ima, ulikuwa unafanya kazi gani pale Dar es Salaam na mazingira? Miaka mingapi nyuma mlikuwa mnaishi na Bwana Ali aliyojitambulisha kwa jina la Bwana Ali, na mlikuwa mnaaminiana kiasi gani? Mlikuwa marafiki wa aina gani?
Yaani kwa Dar es Salaam pale nimeishi naye miaka 6. Miaka 6 tena 6 na point nimeishi naye, na nilikuwa nakaa naye chumba hichi kimoja kama marafiki, mpaka alipofikia stage ya kusema na hata kwenye pikipiki kwenda kuchukua pikipiki ya mkataba mimi nilienda kumdhamini. Akafikia stage akamaliza, alipomaliza mkataba wake akasema anaenda kutafuta maisha Arusha. Akajaga Arusha kama yani toka amekuja Arusha sasa hivi ni kama miaka 3. Sasa tukawa tunawasiliana. Baada ya kuja Arusha bado tunawasiliana vizuri tu na namba hiyo hiyo vizuri tu. Sasa sijui ni kitu gani, ila alivyokuwa ananiambia yeye, hapo da unachelewa sana, hapo kwenye pikipiki hapo unachelewa, njoo.
Maisha mazuri.
Ana maisha mazuri, njoo mimi na pointi mzigo Nairobi, njoo nikuonyeshe njia, tafuta mtaji. Sasa maisha ya pikipiki wewe unajua maisha ya bodaboda ni hivi 1000 2000, umeona ujala hujafanyaje, umeona mwenyewe na matatizo yangu na tatizo langu la ugonjwa. Kwa hiyo baada ya muda fulani lazima niende hospitali. Umeshaona, ni hela pia unatumia. Kwa hiyo ikafikia sehemu Nikasema hebu ngoja ni meki nipate hela kidogo niende.
Na mlikuwa mmekubaliana kwamba muanze biashara ya viatu ama tayari alikuwa tayari na biashara, uongeze labda hela fulani ili biashara iendelee?
Yeye tayari alikuwa na biashara, kwa alikuwa anataka ile hela yake anaagiza mzigo kule na mimi nimpe ile ya kwangu, kwa hiyo tuagize mzigo kwa pamoja tuweke ofisini kwake. Na mimi nikatokea kumwamini kwa jinsi nilivyokuwa naishi naye kule Dar. Sikujua kama ni mtu ambaye tayari kashabadilika kiasi hicho.
Ulitegemea kwamba siku moja atakutapeli ama utatapeliwa kwenye maisha yako?
Sijawahi kutegemea. Sijawahi kutegemea. Yaani kaka hapa ni kama nazaliwa upya. Yaani kama kanikata mikono, kanikata miguu. Brother, mimi kwa shafikia stage mbaya, shafikiria kitu cha ajabu sana sana. Sana mpaka nikasema naenda pale mapokezi, nitaandika namba za simu pale, hata moja ya ndugu yangu na jina langu. Nitaingia chumbani nitafanya chochote basi. Lakini sikutegemea. Brother, hapa nilipo sijui nianzie, yani sijui nianzie wapi, sijui naishia wapi, sijui naelekea wapi. Yaani nipo tu, begi langu kama unavyoliona hilo hapo. Nazurura nalo. Nishamtafuta kila kona, kila kona shamtafuta. Nimekosa msaada.
Uliwahi kujaga Arusha awali kabla ya juzi ulivyokuja?
Ndo mara ya kwanza kuja Arusha. Sijawahi kufika Arusha. Ndo mara ya kwanza kuja Arusha.
Ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Moshi. Yeye pale guest ndo alinilipia. Umeshaona? Alivyonilipia pale guest siku mbili ambayo imeisha jana. Umeshaona? Juu jana nikachukua bodaboda nikawa nazunguka nayo. Umeshaona? Nimezunguka sana kutwa nzima nazunguka. Mpaka jioni ile nikawa nimetumia kitu kama shilingi 25,000. Umeshaona? Ile leo baki nayo nikawa niko nayo mfukoni tena nikaichukua nikaenda nikaiweka kwenye simu. Nikawa nawaza hii hela niifanyie kitu gani? Ndio baki nayo. Haitoshi kununua pikipiki, haitoshi kufanya mtaji, haitoshi kufanya chochote, nifanye kitu gani?
Umejisikiaje sasa kaka, kutoka 2,900,000 ama kumiliki bodaboda yako mpaka kurudi kujikuta una 100,000 na kitu kidogo na 75,000?
Na 75,000.
Unafeel nini?
Brother, hata ingekuwa ni wewe, ingekuwa ni wewe. Yaani naongea hapa lakini ungekuwa kwenye nafsi yangu. Sijui, yani kiukweli natamani hata nahisi kama vile. Yaani brother, kuna muda hata jana nitaka kugongwa na gari kwa sababu yani nawaza vitu vingi. Yaani nawaza vitu vingi kwamba huyu mtu nimemkosea kitu gani? Na anajua mimi ni kijana kama yeye, natafuta kama yeye, napambania maisha yangu na matatizo yangu kibao anayajua. Kwa nini kaniita huku kwao na kaja kunifanyia kitu kama hichi?
Na kama amekutelekeza.
Umeona?
Hamna rafiki yake hata mmoja ambaye unamfahamu, mke wake, yake?
Kuna rafiki yake nilikuwa namfahamu ambaye alikuwa kama wametoka kijiji kimoja. Umeona? Ambaye alipataga ajali ya akiwa ameshakuja huku lakini amebaki Dar. Alipataga ajali akafariki. Sina ndugu yake mwingine ninayemfahamu. Yaani mimi na yeye, mimi ndo nilipokea Dar kama yeye alivyokuja kunipokea Arusha. Sasa mimi ndo nilimpokea Dar. Nikamkaribisha ghetto, akaa anakaa kwangu. Umeona? Nikaa namsaidia. Kwa sababu huyo jamaa mimi nilijuanaga naye muda kipindi mimi niko Singida. Ndio maana hata alivyokuja kuniita hivi Arusha, nikahisi labda jamaa anarudisha ule wema niliomtendea mimi, kumbe ananiwazia vingine tofauti. Ndio maana yani sijui nifanye kitu gani, sijui. Ndio maana kuja kwenye vyombo vya habari kuja kuomba msaada kwa Watanzania, atakaye nisaidia chochote, hata nipate tu pikipiki nirudi tu kwenye maisha yangu yale yale ya zamani.
Sawa, huenda anatazama akaona hii clip ambayo unaizungumza, unaweza kumwambia nini rafiki yako wa muda mrefu, na huenda hata mpaka sasa hivi ni rafiki yako, maana alikuwa rafiki yako, unaweza ukamwambia nini?
Ndio. Mimi ninachomwambia, namuomba, mimi namfahamu kwa jina la Ali. Ali, popote pale ulipo, mimi kijana mwenzio natafuta maisha. Mimi ni kijana mwenzio natafuta maisha kama unavyotafuta wewe. Naomba, naomba. Kama kweli una nia mbaya, nirudishie tu hela yangu, nirudi nikatafute maisha yangu mengine. Wala kuishi Arusha sitaki tena, sihitaji tena. Ila kama umeamua kunidhulumu, Mungu atakulipa kwa njia yoyote ile. Mimi namwachia Mungu. Ila Mungu atanifungulia njia nyingine na mlango mwingine. Basi sina la kumwambia. Naumia sana, naumia. Brother, maisha yangu ni ya taabu sana. Ni ya taabu sana.
Na alichokuja kunifanyia ni kitu ambacho sikutegemea. Ila kama anaona hii interview popote pale alipo, hata atumie njia tu, hata kunitumia kwenye simu tu, anirudishie hela yangu. Hata kama ni nusu, nitatafuta hata pikipiki used, nitarudi kijiweni. Hata pikipiki hata ya milioni 1.5 tu, hata milioni 2 used ambayo ishatumika, nitarudi kijiweni, nitaendelea na maisha yangu. Lakini hivi kama kanikata mikono, kanikata miguu, sijui nianzie wapi.
Kuna muda unakuwa unajilaumu, unajutia kwa ulichokifanya?
Sana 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 sana, najutia, najilaumu sana, najiona mjinga sana, najiona mpumbavu sana. Nimevuka mikoa mingapi mpaka nafika hapa, afu nakuja kusulubiwa, natapeliwa. Yaani kama vile nilikuwa nampelekea mtu hela. Sasa naumia, naumia. Ni vile tu hauwezi kujua nafsi yangu ninavyoumia, lakini nahisi hata pale guest wale dada nahisi washa doubt kwamba mimi niko kwenye msongo wa mawazo. Hey, washa doubt kabisa. Yule dada pale guest mtemo hata nikiona kama alikuwa anakuja ananigongea. Nikitoka ananiambia upo, nahisi kama kuna kitu washa doubt kwamba naweza nikafanya chochote, lakini ni kweli nilikuwa nawaza hivyo kila nikifikiria kuna kitu kinaniambia hebu subiri, hebu subiri. Kwa hiyo mimi naomba msaada, naomba msaada kwa Watanzania yeyote yule atakayeguswa.
Umebahatika kuwa na mke, mtoto
Nina mtoto mmoja.
ambaye ulikuwa unaishi naye?
Nilikuwa naishi naye, lakini tukaja maisha yakaja yakaenda. Kuna kipindi nilikuwa na pikipiki ya mtu ya mkataba, nikaa nimeshindwa kabla sijapata nikojimeki, nikapata pikipiki yangu kwa mkataba, nikashindwa kupeleka ile marejesho. Maana sababu majukumu nilikuwa na wewe mwenzangu na nini, majukumu yakawa mengi. Bosi hakunielewa, akaninyang'anya ile pikipiki, nikakaa almost kama miezi 3 sina kazi, nenda kupiga dei wake hivyo kijiweni. Mwanamke wangu akaamua kwenda kufanya maisha yake. Yupo.
Makazi ya pale Dar es Salaam, maana yake uliamua kuondoka kabisa ama ulikuwa una nia kwamba nakuja lakini makazi yangu Dar es Salaam, maana yake kodi na kila kitu bado?
Yaani nilivyokuja hivi Arusha, yaani nilivyouza kila kitu kule da, niliuza nini redio, kuna ambao kama nilikuwa nadaiwa kodi kama miezi 2, nikauza redio, nikauza na kile kinani cha Azam kile kingamuzi na TV, nikalipa kodi ile ya ile miezi 3 ili mwenye nyumba aachie vile vitu vyangu. Miezi 2 ili mwenye nyumba aachie vile vitu vyangu. Akaachia vile vitu vyangu ambao ni godoro na kabati. Nikamuomba vibaki hapa, kuna sehemu naenda, kama nikifanikiwa nitakuja kuvifata, nikaanzia navyo maisha nakoenda. Umeshaona? Kwa hiyo nikaviombea pale kwake hivyo vitu, ambao godoro na hiyo kabati. Nikaviombea pale. Kwa hiyo kule hata nikirudi sasa hivi da, sina pa kuanzia.
Malizia wito wako kwa vijana ambao mara kadhaa pia wamekuwa na wanapitia situation kama hiyo, wanapigiwa simu, wanaenda mkoa mwingine, wanaambiwa labda kuna kilimo kitu fulani, unaenda lakini baadaye wanaishia kutapeliwa. Unaweza ukawaambia nini, kwa sababu pia umekuwa mhanga wa hilo?
Yaani mimi wito wangu kwa vijana, kama kuna sehemu unapambana, pambana hapo hapo. Usifate vishawishi vya maisha, sijui tamaa kwamba mwenzio anakuambia kwamba huku kuna maisha marahisi, kuna nini. Yaani bora upambane hapo hapo, hicho kidogo unachokipata urizike nacho. Mimi nimejifunza kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana sana sana. Nilikuwa naomba sana sana sana, niko chini ya miguu yao. Nilikuwa naomba.
Labda mtu ambaye anataka kusaidia kukutumia labda kwenye simu, anakupata kwa namba gani? Jina pia la kuja nani?
07 99 99 37 71. Jina la kuja Kimario.
Na kuja Kimario tu.
Na Oswald Kimario. Jina la kuja Oswald Kimario.
Hata hivyo Bwana Kimario anatueleza kwamba amejaribu kumpigia ama kumtafuta kwa njia ya simu rafiki yake huyo, lakini simu yake imekuwa haipatikani kabisa, na hata tumejaribu hapa kumpigia lakini simu yake haipatikani.